Bwana, kama ilivyo ada, kazi yetu ni kukuhabarisha yale yote ambayo yanatokea ndani ya Tanzania lakini nje ya Tanzania. Karibu sana. Hii ni Smile TV na mimi ni Johnny Walter. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameachiwa kwa masharti ya kutofanya kosa la jinai katika kipindi cha mwaka mmoja na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 5. Sabaya ameachiliwa huru na mahakama baada ya kufutiwa mashtaka 7 yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la uhalifu. Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura walikuwa wakikabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Mwaka jana Mahakama Kuu ya Tanzania ilitoa uamuzi wa kushinda rufaa kwa mkuu huyo wa wilaya wa zamani na wenzake baada ya kushinda rufaa waliokata. Walikata rufaa hiyo ikiwa ni jitihada za kubatilisha hukumu iliyotolewa ya kifungo cha miaka 30 kutokana na makosa matatu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha. Mbali na kuwa alishinda rufaa hiyo, alitolewa jela na kusalia katika mahabusu akiendelea na kesi nyingine iliyomkabili ya uhujumu uchumi. Ni hayo yaliyojiri katika kesi iliyokuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya. Ndugu, jamaa na marafiki wamempokea Sabaya kwa shangwe, huku Sabaya akionekana mwenye furaha na kuwashukuru waliojitokeza. Asante kwa kutufuatilia. Mimi ni Johnny Walter.